Naitwa Aisha Rashidi Mgumia, natokea Tandika, nafanya biashara ya kushona nguo na kutengeneza kofia.
Ili siku nyingine, na leo amewahi sana mkuu wa wilaya, jamani, tumpigieni makofi mkuu wetu. Asante, karibu sana dada Regina kwa maelezo ya zile keki, alafu baadaye tutaendelea na ule utaratibu wa keki.
Mimi nipo kwenye kikundi, kikundi chetu kinaitwa Wami Fashion, kinapatikana Tandika.
Karibu sana.
Nashukuru sana, yani kwanza sikutegemea wala sikuwahi kuota ndoto kama hii.
Temeke safi!
Nashukuru sana mkuu wa wilaya leo kaniahidi milioni 20
Ndugu mkuu wa wilaya, ndugu, keki unayoona mbele yako imeandaliwa na kamati ya maandalizi ya shughuli hii ikiwa inaongozwa na Afande Foya.
kwa siku ya leo. Kwanza kwangu imekuwa ni baraka kubwa. Nawaambia wanawake wenzangu kuwa tunaweza, yani tukiwezeshwa tunaweza. Tujikite kwenye shughuli zetu, na hisi wafadhili wapo kama hivi, mkuu wa wilaya hivi kaniona mimi ambayo sikutarajia kabisa.
Jamani, naomba tumpigie makofi. Afande Foya ni kiongozi au ni mwenyekiti kuanzia milioni 1 na kuendelea, ili iweze kuweze kwenda kufanya matendo ya
Amina, sikutarajia kabisa, yani sikutegemea na sikuwahi kutegemea.
Kazi huwaga unafanya mwenyewe shughuli zako?
huruma katika wodi ya wazazi ya hospitali ya Barracks.
Huwa nafanya mwenyewe na wenzangu, wana kikundi wenzangu, huwa tunakutana mara kwa mara.
Halmashauri ya manispaa ya Temeke tutaungana, au idara ya maendeleo
Kwa ngapi?
Tupo wengi, lakini tupo katika makundi.
ya jamii na watu wote waalikwa, tutaungana na jeshi la polisi kwa ajili ya kwenda kufanya matendo ya
Sasa hivi tupo watano watano, lakini katika hayo makundi matano matano tupo ni wengi kama 30.
Tuitumie siku ya leo kukumbushana, kuelezana mambo ya msingi ambayo tunaona yanawachelesha wanawake. Nimepita kwenye yale mabanda, nimemkuta binti mmoja pale anatengeneza kofia nzuri sana. Nimeziona zile kofia pale. Mimi nikamuuliza umeanzaanzaje? Akasema hizi anatengeneza mwenyewe kwa mkono. Nikamuuliza umewahi kusaidia chochote? Akasema mimi nimejipiga piga kamtaji kangu ni milioni 1 na niko peke yangu. Leo ninaweza nikakaa pale, ndio ile tenti ya kwanza pale, mkijiweka mtaona kuna gauni fulani pale la orange, juu yake mtaona kuna kakofia. Yule binti ndio anafanya ile kazi. Sasa huyu binti sihitaji mjadala, na hii natumia mamlaka yangu niliyopewa kuwa mkuu wa wilaya. 10% inayofuata yeye na mabinti wenzake watano wapewe milioni 20. Sihitaji mjadala kwenye hilo. Jumatatu binti njoo ofisini kwangu na wenzako watatu wanne unaowaamini wana ndoto za kwako, upate milioni 20 ufanye hiyo kazi. Kama peke yake amefikia pale, huyu ana future ya nchi hii. Huyu ametengeneza ile kofia, hata mashine ya China hawawezi kuitengeneza ile, angalie. Kapambana peke yake hapo alipofika. Dada yangu, nikuhakikishie, ungekuwa timu ya Liverpool ningekuambia you will never walk alone. Hautatembea peke yako. Serikali ya Mama Samia Suluhu itatembea na wewe. Ndoto zako za hii kofia uliyotengeneza moja, utawavisha Watanzania wote. Hii taaluma yako kutengeneza kofia uliyofanya wewe, utawarithisha kwa mabinti wengine watakuwa kuwa bora kama ulivyokuwa wewe. Mungu akubariki, nenda kwa amani. Sisi Temeke tumeamua tutawasaidia wanawake kwenye mawazo, tutawasaidia kwenye mtaji, tutawasaidia kwenye elimu, tutawasaidia kuwatafutia masoko na wakue. Zile 10% zilizopita tulikuwa tunawapa tunawaacha, sasa hivi hatutawaacha, tutakwenda na ninyi mpaka mfike sehemu ambayo tunaamini mtakuja kuisaidia nchi yetu.
Katika maadhimisho haya ya mwaka 2026, tuazimie kwa vitendo kujenga jamii inayotambua, kuheshimu na kulinda haki za wanawake na wasichana. Huu ndio msingi imara wa kufikia maendeleo jumuishi na kutimiza dira yetu ya mwaka 2050. Mheshimiwa mgeni rasmi, wanawake wa manispaa ya Temeke tunatambua juhudi za serikali katika kuimarisha usawa wa kijinsia, kuwawezesha wanawake kiuchumi, kisiasa, kijamii. Pia tunashukuru kwa moja, kuongezeka kwa mikopo ya 10% inayotolewa kwa wanawake, vijana na watu wenye ulemavu. Aidha, sisi wanawake Tunaahidi kuendelea kufanya kazi kwa bidii, kushirikiana na serikali na kuwa mstari wa mbele katika kulea familia bora na kujenga uchumi wa manispaa yetu.